Hivi tuko ndani ya kaunti ya Mombasa, watu wanaanza kusherehekea pale. Hizi ni furaha na nderemo zinazoshamiri kwa kweli ndani ya nje ya jengo la Mount Kenya University. Vile vile, mpenzi mtazamaji, tuweze kukaa na wewe bampa tu bampa, tuweze kupatana na watu aina ainati watakaoweza kutujuza wanavyohisi na jinsi ilivyowapeleka kura hii. Huyu ni mmoja wa wanafunzi katika chuo hiki na ataelezea anavyohisi yeye kama mwanafunzi katika chuo hiki na siku hii ya leo anaweza kusherehekea kiwango gani. Wacha tupate kutoka kwake.
Asante sana kwa kunipatia nafasi hii. Asante sana kwa kunipatia nafasi hii. Kwanza ningependa kusema ya kuwa nashukuru Mungu kwa sababu alitupatia nafasi ya sisi kuweza kukuwa washindi, na ningependa kusema ya kuwa serikali hii ambayo imeweza kushinda siku ya leo ni serikali ambayo nina matumaini ya kuwa itaweza kufanya kazi. Ni serikali ambayo ina tabia nzuri, ni serikali ambayo imeweka maslahi ya wanafunzi kwa moyo, ni serikali ambayo itaweza kutimiza kila kitu chenye wanafunzi wanataka. Asante.
Mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo maoni kati ya wanafunzi ya chuo kikuu. Tuweze kupata mwingine atakayeweza kutupatia unaita full data, yani full information hapa ndani ya mji wa Mombasa kaunti hii, tuweze kupatana naye mmoja ambaye aliweza kuteuliwa katika kiwango cha Secretary General. Lakini kabla tujaelekea hapo, mpenzi mtazamaji, tuweze kupata maoni moja kwa moja kutoka kwa mwanafunzi mmoja hapa aliweza kufika hapa ili kuweza kutoa maoni yake yeye kama mwanafunzi katika chuo hiki cha Mlima Kenya, vile vile aweze kutupa furaha yake anavyojihisi yeye kama mwanafunzi katika chuo hiki.
Naam, barabara kabisa. Basi naona leo ni siku iliyo njema, siku iliyo kuu. Sisi kama wana MKU Mombasa Campus tunafurahi kwa kuweza kuwachagua viongozi wetu. Mimi nikiwa mojawapo wa wale delegates ambao wamepiga kura leo. Nimefurahi sana, japo kuna wale waliojitahidi wakakosa, lakini kwa wale ambao wameweza kufaulu, ni hongera kwao, na pia naweza kuambia kwamba ni wakati mwingine sasa tunahitaji mabadiliko. Wale ambao wamechukua hatamu hii ya uongozi kwa huu mwaka huu, naomba wakaweze kuleta yale mabadiliko ambao waliweza kuyaeleza na kuahidi kwa wananchi ama kwa wanafunzi wote, wakaweze kuyatimiza ili wanapoenda kumaliza na kuhojiwa, kuulizwa kuhusu walichokiachieve, wakawe na ya kusema. Kwa hiyo I hope hiyo structure yenye iko ni system poa, so sote tu cooperate, sote tuchangamkie. Hapa ni kazi tu, mbele iko sawa na kila kitu inawezekana jamaa. All in all, congrats kwa kila comrades kwa kujitokeza kuja kusherehekea na sisi. Imekuwa ni upendo ulio mkuu sana. Shukran sana.
Naam, barabara. Vile vile tunaendelea moja kwa moja tukipata katika kaunti hii ya Mombasa, tunaweza kupata maoni moja kwa moja pale. Vile vile tunaye mwanafunzi mmoja aliweza kujiunga na sisi hapa, naye ndiye aliyeweza kupata ushindi katika position ya Secretary General katika chuo kikuu cha Mount Kenya University. Unajihisi vipi kupata furaha? Najua unayo ifukwe imejaa kabisa, lakini maoni yangu haswa ningependa kujua ya kwamba umewaandalia nini wana Mount Kenya University?
Asante sana. Kwanza najihisi ni furaha na ni uwezo wa Mwenyezi Mungu kutuwezesha sisi kushinda katika kura hizi za leo, na lengo letu si kushinda tu, lengo letu ni kunuia na kutenda kazi na kuwezesha wanafunzi waweze kujimudu kimasomo na kujimudu kisekta zingine hali kadhalika. So tumepanga mambo kadha wa kadha kuwezesha wanafunzi wetu waweze kunufaika sana.
Swali la mwisho napenda kuuliza ya kwamba je, wewe kama Secretary General uliyepata unajihisi vipi? Je, ni kitu ulitarajia ama niseme mipango ya Maulana ama tuseme inaitwa kujidedicate ama kujipanga wanavyosema Waswahili?
Naam, katika hilo ningesema mwanzo ni Mungu, pili ni maombi ya wazazi wangu na ndugu zangu, na tatu na jambo muhimu zaidi ni kujituma na kujitahidi. Na watu wengi sana wameweza kuniamini kwa sababu mimi ni mtendakazi. Nimeweza kupita sana na nimepita na kura nyingi zaidi ya wote kwa sababu watu wananiamini na utendakazi wangu uko imara, kwa sababu nia yangu ni moja tu na azma yangu ni ile ile, kunufaisha sio mimi tu bali wanafunzi wenzangu.
Hivyo.
Nakutakia shukrani sana, naweza kukuambia kwamba congratulations kwa wanavyosema watu wa Mombo vile vile. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuelekea katika mwanafunzi mwingine ambaye tutapatana naye pale ili aweze kupatia maoni yake, full data, full details ndani ya Mount Kenya University. Mpenzi mtazamaji, polepole tukielekea moja kwa moja pale, tunaye mwanafunzi ambaye anajiwakilisha pale, tuweze kupatana naye hapa, Mr. Secretary General ambaye alikuwa katika chuo kikuu na hivyo basi anaweza kuondoka na kutuacha na kupeana kiti kwa mwingine ambaye atakayejiunga nasi katika chuo kikuu cha Mlima Kenya. Hivyo tuweze kupata maoni yake pale, tuweze kumsikia atakavyosema akipeana kiti kwa mwenzake. Karibu sana, unajihisi vipi sasa hivi?
Najihisi raha sana walai, raha imenijaa tele, bashasha kama unavyoona timu yetu imeingia uongozi, tunapeana uongozi roho safi.
Kwa hivyo unazisikia, unaweza sema ya kwamba kiti hiki unatarajia kazi atakayofanya ni zaidi yako, ama unamwambiaje hata yeye anapotazama pale nyumbani aweze kusema ya kwamba kweli nimepita kwenye hichi kiti, lakini kazi sio mchezo na kuna kazi inamsubiri?
One Mangale ni kijana wangu, jana tumelea kwa hii siasa. In fact nilimapproach nikamwambia nikitoka ningependa wewe ndo kae kwa kiti yangu, na ni mtu ambaye kama unavyojua ni chairman wa CBOs mingi, amekuwa kwa events zetu za shule mingi, anajua kuplan vitu, so natumai kwa imani yangu anaweza kufanya kazi vizuri sana, kazi kubwa. Kazi ilipo ni kubwa sana, lakini I believe in him, I trust him that he can do the job.
Shukrani sana ST, Mungu akubariki, kitu umekipisha na kwa kweli tunaweza kusema ya kwamba ni furaha kwa kweli. Nifuate, fuatana nami, ungana nami, andamana nami ili tuweze kuelekea katika chuo kikuu cha Songa, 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 songa. Oe, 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 oe. Na vile vile nimejiunga naye hapa mwana Mount Kenya ambaye aliweza kuwa president wa Mount Kenya University 2024 na kushinda. Hivi sasa anapisha kiti kwa mwingine ili aweze kujiunga katika chuo kikuu. Karibu sana, na unajihisi vipi katika siku hii ya leo?
I think siku hii ya leo ni furaha kwa wale ambao wanaingia na sisi pia, kwa sababu wakati wetu umeisha sisi na ni kukaribisha wengine, and leaders are there. Hauwezi kuwa leader peke yako. Time flies. Wakati wako unakuja unaenda, wa mwingine pia unakuja unaenda. Sasa leo tumejumuika hapa kukaribisha wale ambao wameingia leo siku hii ya leo. Naam.
Hivyo unaweza mwambiaje yule ambaye anaingia katika kiti, kazi gani inamhusu, na kwamba umefanya kazi yako, ila una wasia gani utakayompatia hata akikaa pale nyumbani akitazama baada ya shughuli hii aweze kusema ya kwamba ama kweli niko na kazi ya kufanya mimi kama president mpya katika chuo hiki cha Mount Kenya University?
Cha kwanza mambo ni mengi ya kufanya, students ni wengi. Leo hii wamesherekea ya kuwa umeingia, so fanya juu chini. Ni ile Kenya naweza mwambia mwenzangu ni afanye juu chini pia, wawe wanafunzi wawe wanafurahia every time, not just now, na matumaini watafanya zaidi na zaidi. Na one homework ambayo naweza wapatia ni naomba sana, naomba sana wafanye zaidi kuliko kile ambacho sisi tumekifanya. Naam.
Shukrani sana, endelea kufurahia, ila tunaweza sema kwamba kazi yako ilikuwa adhimu katika mwaka uliopita, tunatarajia mazuri mwaka huu inshallah.
Inshallah biidhnillah.
Hivyo moja kwa moja nifuate ili uweze kupatana na wa mwisho pale atakayeweza kutupatia naye full details pale katika moja kwa moja njoo. Shukrani sana, tuweze kupatana naye hapa na Mr. Kiongozi, patausha jina lako kamili na uweze kusema jinsi unavyojihisi kuchaguliwa kama sports secretary katika chuo kikuu cha Mount Kenya University.
Kwa majina kamili naitwa Shahare Abdulwahid Kasim, mwanafunzi wa Mount Kenya University, nasomea somo la procurement, Bachelor of Procurement. Leo najihisi furaha sana, ni kama nimetimiza ndoto. Ndoto yangu imetimia, na kitu nataka kuambia wanafunzi wa MKU ni kuwa tuko tayari kufanya kazi na nyinyi, together we can.
Niko tayari kusikiza maoni yenu katika michezo, kandanda, kuoga na michezo mingineyo, na hata pia kwa maburudani kama hii ndio tuko tunaanza.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji, ndio mwanzo na tumemaliza na bashasha hii. Hivyo basi naweza kuwatakia weekend njema, kuweza kuwatakia kwamba tupatane katika chuo kijacho.